Mashindano ya ndani. Rais wa klabu hiyo Hersi Saidi ameitaja hatua ya makundi ndiyo malengo aliyojiwekea katika michuano ya kimataifa ijayo licha ya mafanikio aliyopata msimu huu. Taarifa ya mwanamichezo Omar Mkorowine kutoka Dar es Salaam inaeleza zaidi.
Licha ya kushinda kila taji ambalo wamelishindania msimu huu kwenye michuano ya ndani, klabu ya soka ya Yanga imesema malengo yao kimataifa msimu unaokuja ni kucheza hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku wakijipanga vizuri kabisa kuhakikisha wanayafikia malengo hayo, kama ambavyo anaeleza hapa Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said.
Kwenye CAF Confederation tuliweza kufika fainali msimu wa 22-23. Baadaye tukaleta focus kwenye Champions League msimu unaofuata tukaenda robo fainali, msimu ambao kabla ya hapo kwa miaka 25 tulikuwa hatujafika hata kwenye makundi. Kwa hivyo tulivyoingia robo fainali ilikuwa ni achievement kubwa kwetu. Msimu unaofuata ambao ni msimu huu uliokwisha tukaishia kwenye hatua ya makundi, lakini kwetu consistently tulikuwa tumeshaanza kuingia kwenye makundi mara mbili mfululizo. Malengo ya Young Africans yatabaki kuwa kwenye makundi. Hayo hayo malengo yatabaki kuwa kwenye makundi. Tunataka tuingie tena kwenye makundi msimu unaofuata. Na kwa culture yetu sisi watu wa Yanga, tukishaingia kwenye makundi kitakachofuata ni historia. Kwa hiyo bottom line, next season utakuwa msimu wetu wa tatu kuingia kwenye makundi, lakini nataka niwahakikishie tukifika kwenye makundi tutabadilisha upepo. Lakini malengo ni hatua ya makundi. Na msisahau itakuwa ni mara yetu ya tatu. Huu ndio msimu wetu wa pili tumeingia kwenye makundi. Msimu ujao tutatarget makundi hayo hayo, na kwenye makundi pale tukishaingia tu tutakutana tena kwa ajili ya kutengeneza achievement au target nyingine. Lakini katika kuliendeleza kujibu swali lako, sisi kama Young Africans tumejipanga vizuri sana kwa mwakani.
Lakini baada ya kumalizana na kocha wao Hamdi Miloud ambaye amewapa taji la ligi kuu pamoja na taji la CRDB Federation Cup kwa msimu ambao umemalizika, mwelekeo wao ni upi kuhusiana na kocha mpya ambaye anakwenda kuanza na Yanga kwenye msimu unaokuja? Huyu hapa afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe anatueleza kuhusiana na mchakato wa kocha mpya.
Tulikuwa na hatua namba 1 ya kutafuta benchi letu la ufundi. Hii hatua kwa 100% imeshakamilika. Yanga tayari imeshapata head coach wake, hiyo ishaisha. Tushapata head coach, tumeshapata assistant coach na kuna maboresho yanafanyika kwenye benchi letu la ufundi. Maana yake ni kwamba tuna aim kwenda mbali zaidi. Na huyu kocha mpya tumeamua tusimtambulishe kwanza, amalize jukumu lake la msingi la kupitia ripoti na kupendekeza na kujenga timu kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo wakati wa kutambulisha ukifika tutamtambulisha. Ila ni waahidi ni kocha ambaye ni kocha wa kisasa, yaani kifupi ni kocha wa kisasa. Ni modern coach ambaye Yanga haiwezi kumchukua Rambo kaka. Ni kocha ambaye atakuja kuboost timu yetu kwenye malengo makubwa ambayo tunaelekea. Unajua kuna mentality mlikuwa mmeijenga hapa katikati hapa kwamba kocha lazima awe na miaka sijui 60, 70. Hapana. Yanga imeprove kwamba inaweza ikachukua kocha wa daraja fulani akaaminiwa, akapewa support na mambo yakaenda. Tunachokihitaji sisi ni new idea kwenye football. New idea kwenye football. Tuchukue mtu ambaye atakuja hapa ataleta mawazo mapya na kuipush timu iende kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo tulivyokuwa tunapitia zile CV, hatukupitia CV mtu kachukua ubingwa wa CAF mwaka sio 56 ndio mnamchukua leo aje afundishe timu kwa sababu tu alishai kuchukua sio medali sio kucheza nusu finali mwaka 99. Hapana. CV zipo tunaziheshimu, lakini tunaangalia current team inahitaji nini. Tupate mwanadamu wa aina gani ambaye anaweza akaipush timu yetu iende huku ambako tunataka tufike. Kwa hiyo swala la kocha limesha
Kutoka jijini Dar es Salaam, Omar Mkoroine, na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Omar Mkorowine akitujuza taarifa hizo kutokea kwa Young Africans wakiweka bayana malengo yao na mikakati mbalimbali hasa kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao.
Ni malengo ya mtego.
Malengo
Malengo ya mtego.
ya mtego kivipi? Sasa master nayo umeanza.
Umeshafika robo finali. Ni hatua kubwa sana katika mafanikio.
Huwezi kuweka malengo nyuma tu nyuma ya hapo.
Huwezi ukasema nyuma ya hapo, utakaje malengo nyuma ya hapo. Najua na of course msimu mitatu iliyopita ucheza finali ya CAF Confederation. Msimu unaofuata ucheza robo finali. Na kwa msimu ule mimi nilielewa Yanga kwa sababu wana miaka mingi sana hawajacheza katika hatua za makundi katika Champions League. Kwa hiyo wamemaliza CAF Confederation waka dream katika Champions League tufike makundi, Na wamefikia robo, na msimu ulioisha huu wameishia makundi. Na msimu huu nao makundi. Kwa Young Africa iliyopo makundi ni sehemu ndogo sana kwa upande wao. Lakini nasema ni malengo ya mtego, sababu wakiishia hapo wanasema haya ndio yalikuwa malengo yetu. Jibu linakuwa rahisi tu. Yaani kama alivyofanya msimu huu.
Kwa mdau anauliza kwani msimu uliopita malengo yalikuwa ni yapi? Ili waanzie hapo kwanza, wajue malengo yanarudi nyuma au yanaenda mbele.
Kwa sababu of course, kwa sababu ukisema makundi mimi tunarudi nyuma, na siku hizi makundi ni rahisi sana kuingia makundi kwa sababu unacheza mechi moja tu home and away, umeshaingia makundi. Ama unapewa mpapai, una panga lako kali kata, alafu baadaye unapewa timu moja. Tofauti na zamani. Zamani ilikuwa timu 8 kuingia makundi na kwa ngumu. Unacheza raundi kama 3 au 4 mpaka uingie makundi, na unawakuta wale ambao majani tunakutana nao katika raundi hizo.
Tatu nne.
Lakini kwa sasa
Yaani miaka ya nyuma ilikuwa makundi ni kama robo finali.
ni robo finali timu 8.
Kwa sababu ni timu 8 tu, makundi yanaenda kwa mawili. Kwa hiyo ilikuwa sasa umefika robo. Kwa hiyo kuna mahala lazima unakutana na giant mmoja, ukiweza kujipapatua hapo ndo unaenda makundi.
Na msimu huu
Kwa hiyo msimu uliopita ilikuwa ni kwa makundi.
msimu uliopita, yani msimu sio makundi, nusu finali, kwa sababu ushafika robo finali kwa makundi huu.
Unarudije nyuma kuweka malengo?
Huwezi kurudi nyuma au kadrimu pale pale. Najua watu kila mtu anawaza kupiga hatua kwenda mbele. Na wao wenyewe slogan yao wanasema nyuma mwiko.
Tena slogan yao ndo inakinzana kabisa.
Wanasema nyuma mwiko. Sasa ushafika robo finali alafu unasema makundi. How comes? Kwa hiyo hawaitendei haki slogan yao.
Kwa hiyo hawaitendei haki slogan ya nyuma mwiko.
Kwa sababu unaona wange dream ya kwanza kwamba sisi target yetu kwanza tunapambana tuingie makundi na target yetu ni nusu finali.
Tufike pale kwanza nusu, lakini tukishindwa tuishie pale robo tu
At least ufikie pale ambapo ndio ulipoishia.
ulipoishia mara ya mwisho.
Lakini sio urudi nyuma ya pale, utakuwa umefeli kwa sababu msimu huu mfano Champions League Yanga tunahesabu kama imefeli kwa sababu iliishia makundi. Haijafika robo.
Msimu huu kwa sababu ile nyuma ilifika robo, kwa hiyo hii ilishindwa kwenda, kwa hiyo ilirudi nyuma.
Imeshindwa qualify kuingia robo, ilirudi nyuma, kwa hiyo Yanga imefeli.
Sasa inawezekana wakati mwingine unajiwekea malengo kulingana na ulichonacho.
Na labda watuambie kwamba ule mwaka walifika robo walikuwa wamefluke wao kufika robo. Kwa sababu sina kwa ile buba ukafluke ukapata matokeo ambayo hukutarajia. Lakini unajua mimi sio level yangu. Huko nilikofika huko sio level yangu, nilifika tu kwa bahati mbaya. Lakini kama ulifika kwa mikakati, umefika pale, huwezi kudream tena uwe chini ya pale. Au kwa mfano msimu ujao Yanga mwaka huu ndio bingwa wa Tanzania bara.
Okay.
Malengo ya msimu ujao itakuwaje? Sikutetea ubingwa. Ndio malengo.
Maana hakuna zaidi hapo.
Kutetea ubingwa. Chini ya hapo wamefeli.
Kutetea ubingwa.
Yaani unaona malengo ambayo sisi tunataka nafasi za juu, tukifikia top 4 tumeachieve.
Umekuwa bingwa afu useme na nikifika top 4 tu ndo malengo yetu kucheza kufika top 4.
Utakuwa umefeli. Kwa hiyo Young Africa hilo, lakini mimi nazungumza kwa
Ndio maana nasemaje, wakati mwingine malengo unajiwekea kulingana na ulicho nacho. Pengine rais wa Yanga kapima kikosi kilichopo na namna ilivyo, kaona ugumu, bwana hapa ni makundi, tusitengeneze dimandi kubwa hapa, pengine kaja kutugharimu.
Lakini kwa ubora wa kikosi cha Yanga mimi naona kwamba wapo hata msimu uliopita walistahili hata kufika robo msimu uliopita, kwa sababu wana kikosi imara sana katika soka la Afrika kwa sasa.
Walistahili alau kupiga pale pale robo. Robo.
Unapozungumzia Young Africa unaizungumzia moja ya timu bora barani Afrika, na kwa msimu huu ninavyoona na hizi tetesi za usajili, wamepiga hodi hapa, huyu hapa amesajiliwa, naona wanazidi kuimarisha kikosi chao, pamoja na wengine pia nao majani wanaimarisha vikosi vyao, lakini kwa upande wa Young Africa nao wanazidi kuimarisha kikosi chao. Sasa uimara na gharama za kikosi hicho huwezi ukadream hatua ya makundi. Kwa mfano Azam FC wakiniambia sisi target yetu ni kufika makundi, na waelewa kwa sababu hawajawahi kufika hatua hiyo. Singida Black Stars wakisema sisi dream yetu ni kufika makundi.
Kwanza hawajacheza hiyo michuano yenyewe, hawajawahi kucheza.
Naona tupambane tufike makundi. Hiyo itakuwa dream kubwa sana kwao, na wakifikia watakuwa wameachieve, lakini sio kwa Young Africa. Yaani sasa hivi dream makundi kwa CAF Champions League labda ingekuwa kuna michuano mikubwa zaidi ya hiyo. Ndio dream za baada ya michuano hii, kwa kuwa sisi ni wageni, tuanze na makundi itakuwa imetosha. Lakini sio CAF Champions League. CAF Champions League Yanga inabidi dream kuanzia robo finali kwenda huko. Nane bora ile. Waliwaza nane bora kwenda kule katika finali. Lakini sio tena hatua makundi. Makundi inakuwa timu 24 almost 16.
Kauli mbiu ya nyuma mwiko inaendana na hii na malengo ya mwaka huu.
Haiendani kwa sababu kauli yao ni nyuma mwiko. Kwa hiyo umefika robo, alafu una dream nyuma ya robo. Kwa hiyo unakinzana na kauli.